Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Asubuhi ndugu mtazamaji wetu wa Marejeo TV na mitandao mingine ya kijamii. Mchana wa leo ninapenda kukualika sana kwa ajili ya kipindi kizuri, kipindi cha neno la Mungu, lakini pia kipindi cha maombi maalum. Tunaamini ya kwamba wewe mpendwa mtazamaji wetu na msikilizaji, popote ulipo, unabarikiwa na vipindi vyetu vinavyoendelea kuruka kila wakati. Siku ya leo nimekuandalia ujumbe wa pekee, ujumbe unaosema ujumbe kwa makanisa saba unaopatikana katika kitabu kile cha Ufunuo. Ujumbe wa Ufunuo ni ujumbe wa matumaini, ujumbe ambao unakuja kwako na kwangu kukutia moyo.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya kwanza fungu lile la 3, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kwa hiyo kumbe ujumbe huu ni ujumbe wa matumaini kwa msomaji, ni ujumbe wa matumaini kwa msikilizaji, ni ujumbe wa matumaini hasa kwa wale ambao huyatilia mkazo na kuyafanya yale yaliyofundishwa au kuelekezwa katika Biblia Takatifu. Ujumbe huu ni wa kanisa moja kwa nyakati saba. Kwa nini? Sikiliza nikusomee maneno haya, anasema saba ni neno linalomaanisha ukamilifu au sahihi. Hivyo makanisa saba yanasimama badala ya kanisa zima kwa wakati wote wa historia yake, tangu nyakati za mitume hadi siku za mwisho kabla ya ujio wa pili wa Yesu. Kwa hiyo nyakati ambazo kanisa la Mungu lilipitia, unaweza ukagundua ya kwamba ni kanisa hilo hilo moja, lakini kwa nyakati tofauti, na tutakuwa tunakuletea kila siku au kila wakati angalau kanisa moja. Nini hasa maana ya kanisa hilo? Ujumbe kwa kanisa hilo ni nini? Na nini Mungu anachotaka? Na je, uhusiano wa kanisa hilo linalosoma kwenye Biblia na sisi tulio hai leo tunaotazama na mahusiano gani? Sasa mpendwa mtazamaji wangu, twende moja kwa moja katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Utapata jumbe hizi za makanisa saba kwa majina tofauti. Utapata jina la Efeso, utapata jina la Smirna, utapata jina la Pergamo na mengine hadi mwisho kanisa la Laodikia. Lakini siku ya leo na muda huu ninapotaka kukuombea, nataka nikuletee ujumbe wa kanisa la Efeso. Ujumbe huu unapatikana katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 fungu la kwanza hadi fungu lile la 7. Biblia inasema, kwa makanisa, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiye anenaye yeye aliyezishika, haya ndiye anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye atendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, yeye aendaye katikati ya vinara saba vya dhahabu, naye nayajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Sikiliza mpendwa, neno Efeso lina maana ya kutamanisha.
Amen.
Kwa hiyo lina maana ya kutamanisha. Kanisa hili la Efeso lilikuwa ni kanisa lililokuwa na shauku na Injili, na kila aliyesikia habari njema za Yesu katika wakati wa kanisa hili alitamani kujiunga na Injili, ikasambaa kwa haraka, kwa sababu kila mtu alipenda kuiishi ukweli. Kanisa hili la Efeso linakadiriwa kwamba lilikuwepo kati ya miaka 31 AD mpaka miaka 100. Kama maana yake lilivyo, ukweli kama nilivyosema, ulitamaniwa na watu wengi walijiunga na Injili. Watu wengi walitamani kukaa kanisani huku wakiwa na subira ya kusikia habari njema za Yesu. Lakini ujumbe kwa kanisa hili ni nini?
Amen.
Ujumbe kwa kanisa hili la Efeso, walikuwa na kifungo kilicholitambulisha kanisa. Kifungo hicho ni upendo. Watu walipendana, watu walijaliana, kila mtu alijali mambo ya mwenzake, na habari njema ya wokovu kwa ulimwengu wote katika kizazi kimoja ilienea haraka.
Amen.
Mpendo wangu, mara zote upendo unapokuwa Kifungo cha familia, kifungo cha kanisa, kifungo cha taasisi.
Amen.
Hata kama taasisi ina mazingira magumu kiasi gani, lazima iamke na kuwa juu kwa sababu ya mfungamano wa umoja.
Amen.
Hivyo ujumbe kwa kanisa hili, Mungu anatoa ujumbe gani asubuhi ya leo? Ujumbe ni kwamba kanisa hili la Efeso ndiyo lilikuwa kanisa safi, ndiyo lilikuwa kanisa lenye nguvu, ndiyo lilikuwa kanisa ambalo ujumbe wake ulitembea sana, ndiyo, lakini pole pole, lakini kwa uhakika waliacha upendo wao wa kwanza.
Amen.
Wakaanza kusahau kilichomgharimu Kristo kuokoa maisha yao. Wakaanza kusahau polepole, na kadiri walivyosahau, ukungu na mawingu vilifunika msalaba wa baadaye nuru ya Kristo ikafunikwa pole pole, lakini kwa hakika. Na hivyo kanisa likaanza kupoteza maana halisi ya upendo wa Kristo. Wakasahau hasa kile ambacho Warumi 5:7-8 inavyosema, isemavyo, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Sikia, upendo huu kwa maadui viliupindua ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Yesu alipopenda ulimwengu, kama Yohana anavyothibitisha katika Yohana 3:16 anaposema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Watu waliposikia habari hizi mwanzoni, kila mtu alitamani kushika ukweli ili asipotee, lakini pole pole mambo yale yakaenda pole pole, na baadaye upendo, upendo, upendo ukatoweka. Sasa nini wito wa Mungu kwa kanisa hili? Ujumbe ni kwamba umeacha upendo wako wa kwanza, hivyo akakumbushwa ni wapi ulikoanguka, kumbuka ukatubu, na usipotubu sasa, sikiliza, Mungu anasema angelikuja kama mwivi na kuondoa hiyo kinara. Kinara maanake ni nuru, akaondoa ile nuru aliyokuwa nayo, huenda angepewa mwingine. Hivyo wito unatolewa katika kitabu kile cha Ufunuo, bado wito unatolewa pale mwishoni kabisa mwa sura hiyo, fungu la 7 linatolewa, anasema yeye aliye na masikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Katika ujumbe huu Mungu hutoa onyo kwa upole na kwa upendo mkubwa, onyo la kwamba ukisikia neno hili kwa masikio yako, sikiliza, huenda ungepata bahati. Na kwa nini Mungu anatumia neno kusikia? Sikiliza, unaweza, ni kwa sababu unaweza kuwa na masikio lakini usisikie. Na ndiyo maana wazazi kwenye maisha, moja ya vitu ambavyo ni vya msingi kupandikiza watoto ni swala la usikivu. Katika kitabu kile cha Mithali 22 fungu la 17, Biblia inaandika maneno haya, inasema, tega sikio lako usikie maneno ya wenye hekima. Mwenye hekima ni Yesu. Mwenye hekima ya neno la mwenye hekima au hekima ya kweli hupatikana katika neno la Mungu, mpendwa mtazamaji wangu. Kwa hiyo mara zote tunapokwenda kambo na neno la Mungu au kando na neno la Mungu, hapo huwa tunaenda tofauti na hekima. Hekima ya kweli hupatikana katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mhubiri 7:5 anasema, heri kusikia laumu ya wenye hekima, heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Leo kwenye ulimwengu wa leo, mambo ambaye hayana maana huenda ndio yanapewa kipaumbele kubwa kuliko mambo ya Mungu. Katika asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji wangu, ninapotaka kukuombea sasa ni mchana, hebu ruhusu Bwana anapotoa wito, fungua masikio yako. Uli wapi ulikoanguka? Ujumbe wa Efeso mwaka 31 mpaka 100 ulikuwa ni ujumbe wa upendo, ulikuwa ni ujumbe wa umoja, ulikuwa ni ujumbe wenye dhamira ya kupeleka kweli ulimwenguni, lakini pole pole wakaacha. Na ndio maana katika siku ya leo ninakuletea habari njema. Tubu ili Bwana akufanye kuwa rafiki.
Amen.
Je, ni ombi lako? Kama ni ombi lako, karibu tuombe. Baba wa mbinguni, Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji, mbariki. Leo tumejifunza kanisa la Efeso lililokuwa linamaanisha kutamanisha, maana watu walitamani kushika ukweli, lakini polepole upendo ulikopungua, na Yesu anatoa wito ya kwamba wote wanipendao, wote kama mwampenda Mungu wanaweza kuishi kulingana na kanuni zake. Na sisi leo watazamaji, ninaomba turudishe katika msingi wa upendo, maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tukizishika amri zake tutakuwa waaminifu. Tubariki asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, amen.
Amen.